Waheshimiwa wabunge, nimuite sasa katibu.
Hoja za serikali kwamba bunge sasa likubali kujadili hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2022/2023, na kwamba bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, sasa kabla hatujaanza majadiliano, tutaisikiliza kwanza kamati yetu ya budget inasemaje kuhusu hotuba ya hali ya uchumi, lakini pia hotuba ya bajeti ya serikali, halafu tutaanza uchangiaji. Sasa nimuite mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya bunge ya budget, Mheshimiwa Daniel Sillo Baran.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 124 fasili ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 22/23, pamoja na tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 21/22 na mapendekezo ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yote ya kamati iingizwe katika kumbukumbu rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa asubuhi. Mheshimiwa Spika, kamati inapenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuthibitisha kwa vitendo uchapakazi wake, uadilifu wake na uaminifu wake kwa taifa la Tanzania. Kamati inaamini Mheshimiwa Rais amekuwa ni mfano bora wa kuigwa na watu wote wanaopewa dhamana ya uongozi katika nchi yetu. Ameisha maneno yake aliyosema wakati wa uapisho wake kwamba miradi yote aliyoacha na mtangulizi wake ataendeleza na atahakikisha anaikamilisha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameonyesha uwezo mkubwa katika kuipigania diplomasia ya uchumi na mafanikio yake yameonekana na yanaendelea kuonekana. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika majukumu yake. Vile vile kamati inampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kusimamia na kuratibu shughuli zote za serikali kikamilifu. Aidha, kamati inakupongeza wewe Mheshimiwa Spika kwa uongozi wako mahiri uliojaa weledi na uzoefu wa kutosha katika kuliendesha bunge hili la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kushiriki kikamilifu katika kusaidia kamati kwenye utekelezaji wa majukumu yake. Sisi kamati ya bajeti tunashukuru miongozo yenu na ushirikiano mnaotupatia katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, kwa kushirikiana vyema na kamati wakati wote tulipohitaji kwenye kamati. Aidha, kamati inawashukuru Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Ndugu Emmanuel Tutuba, manaibu wake, Gavana wa Benki Kuu Profesa Florence Luoga, manaibu magavana, Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Ndugu Alfayo Kidata na wakuu wa idara na taasisi mbalimbali za serikali kwa ushirikiano wao kwa kamati. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa hii inatoa tathmini ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 na uchambuzi wa mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 kwa kuangalia viashiria mbalimbali vya uchumi, miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali pamoja na mwenendo wa mapato na matumizi. Pia taarifa hii imeainisha maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi zaidi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tathmini ya mwenendo wa viashiria vya uchumi jumla kwa mwaka 2021. Hali ya uchumi wa dunia. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya mwenendo wa hali ya uchumi wa dunia iliyotolewa na Shirika la Fedha la Kimataifa mwezi Aprili 2022, uchumi wa dunia kwa mwaka 2022 unakadiriwa kukua kwa asilimia 3.1 ikilinganishwa na makadirio ya ukuaji wa asilimia 6 iliyotolewa mwezi Julai 2021. Makadirio ya ukuaji wa kiwango cha chini yanatokana na ukuaji mdogo wa uchumi wa nchi zilizoendelea za Marekani pamoja na nchi zinazoibukia kiuchumi kama China. Ukuaji mdogo wa uchumi kwa nchi zilizoendelea huchagizwa na sababu mbalimbali ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine iliyoathiri uchumi wa dunia kwa kiwango kikubwa, ugonjwa wa Uviko 19 unaosambaa duniani na hiyo kusababisha kufunga maeneo ya uzalishaji na vituo vya biashara. Itakumbukwa kwamba taifa la China linakaribia asilimia 15 ya biashara yote duniani. Mheshimiwa Spika, taarifa hii pia inaonyesha kwamba katika kipindi cha mwezi Agosti 2021 hadi Februari 2022, bei za bidhaa za msingi, yani primary commodities, katika soko la dunia zimepanda kwa asilimia 24 kwa mchanganuo ufuatao. Bei za chuma Za msingi yaani base metal zimeongezeka kwa asilimia 2, bidhaa za madini ya thamani yaani precious metal kwa asilimia 3, bidhaa za kilimo zimepanda kwa asilimia 11, na hii ni kutokana na kupanda kwa bei za nafaka katika soko la dunia kwa asilimia 21.8. Aidha, bei ya ngano katika soko la dunia imeongezeka kwa asilimia 26.4. Mahitaji ya mafuta duniani yameongezeka kwa mapipa milioni 9.7 kwa siku, hali inayopelekea bei ya mafuta ghafi ya petroli kupanda kwa asilimia 36. Hivyo bei ya mafuta ghafi inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 55 mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, takwimu hizi zinaonyesha wazi kwamba tatizo la mfumuko wa bei lililopo nchini si swala la kulaumu serikali, kwa sababu swala hili linatokana na hali halisi ya uchumi wa dunia. Hali ya ukuaji wa uchumi kwa taifa kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, taarifa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kwamba katika kipindi cha mwaka 2021 pato la taifa liliongezeka kwa wastani wa trilioni 135.517 toka shilingi trilioni 129.13 ya mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 4.9. Shughuli za uchumi zilizokuwa na mchango katika ukuaji wa uchumi kwa kiwango cha asilimia 4.9 ikilinganishwa na asilimia 4.8 kwa mwaka 2020. Vile vile shughuli zilizokuwa na ukuaji mkubwa ni sanaa asilimia 19.4, umeme asilimia 10, madini asilimia 9.6 na habari asilimia 9.1. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo ni kati ya sekta pekee ambayo pamoja na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 na madhara ya vita baina ya Urusi na Ukraine imeweza kukua na kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Hivyo kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba inawekeza kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya kilimo na sekta nyingine kama vile utalii wa ndani na nje ili ichangie katika uchumi na hivyo kuwa na uchumi usiotegemea sekta chache. Akiba ya fedha za kigeni. Mheshimiwa Spika, hadi kufika mwezi Machi 2022, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Marekani milioni 5,581.6, kiwango kinachotosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi cha miezi 5 hadi 6. Aidha, kiwango hicho kimeshuka kutoka dola za Marekani milioni 6,557.9 kilichoripotiwa na Benki Kuu Machi 2021, ambacho kilikuwa kinatosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi cha miezi 6 hadi 8. Kamati inashauri serikali badala ya kuendelea kuwa na kiwango cha akiba za fedha za kigeni kinachozidi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa zaidi ya miezi 4, badala yake ziada ya miezi 4 iwe inatumika katika kukopesha serikali ili kupunguza gharama ya ukopaji kutoka nje. Biashara nje. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba hadi kufikia mwezi Machi 2022 urari wa malipo kwa sekta ya nje ulikuwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 1319.15.9 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 350.9 katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Hivyo kamati inashauri serikali kujielekeza zaidi katika sekta ambazo zinaweza kuongeza uwezo mauzo yote ya nje kama kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na madini ili iweze kupunguza nakisi ya urari kwa jumla. Deni la serikali. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini kwamba hadi mwezi Machi 2022 deni la serikali lilikuwa ni shilingi trilioni 69.44. Kati ya kiasi hicho deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 47.07 na deni la ndani lilikuwa shilingi trilioni 22.37 ikilinganishwa na deni la mwezi Machi 2021 la shilingi trilioni 64.46, sawa na ongezeko la asilimia 7.73. Ongezeko la deni linatokana na ukopaji wa madini, ukopaji kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo na malimbikizo ya riba ya deni la nje, hususan nchi zilizo wanachama wa kundi la Paris ambao serikali inaendelea kujadiliana nazo kuahirisha ulipaji wa deni. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba deni letu ni uhimilivu kwa viwango vyetu vya kimataifa, kamati inaendelea kushauri serikali masuala yafuatayo. Kwanza, kuangalia uwezekano wa kujipima uhimilivu wa deni kwa kutumia viashiria cha makusanyo ya mapato ya ndani kwa ulipaji wa deni. Hii ni kwa sababu deni la serikali hulipwa na makusanyo ya ndani na ni malipo ya lazima, yani first charge katika matumizi ya serikali. Pili, kwa kuwa Tanzania ilipata the Debt Service Suspension Initiative toka Benki ya Exim ya China kwa dola 9.5 milioni na French Development Agency dola milioni 2.6 milioni. Hivyo kamati inashauri serikali kulipa madeni haya mara tu muda wa kulipa unapofika ili kuondokana na tatizo la malimbikino ya madeni. Kamati inatambua hatua zilizochukuliwa na serikali katika kukamilisha swala la credit rating. Hata hivyo, ni vyema kukamilisha haraka mchakato wa nchi yetu kufanyiwa tathmini ya uwezo wa ukopaji na ulipaji ili kuiwezesha serikali kupata mikopo yenye masharti nafuu na kwa urahisi. Mikopo yenye masharti ya biashara ielekezwe katika miradi yenye sura ya kibiashara ili miradi hii ikamilike kwa wakati na kuanza kurejesha gharama za mikopo hiyo. Kuboresha mikakati ya kukusanya kodi ili kuhakikisha sehemu kubwa ya bajeti inagharimiwa na mapato ya ndani pamoja na kupunguza matumizi yanayoweza kuepukika. Na serikali kutafuta mikopo yenye masharti ya kati ambayo masharti yake ni nafuu ikilinganishwa na mikopo ya kibiashara. Izingatie kwamba gharama za mikopo ya biashara zitaongezeka sana kutokana na kuongezeka kwa mfumuko wa bei na viwango vya riba kwa nchi zilizoendelea. Mwenendo wa viwango vya riba na huduma za kibenki. Mheshimiwa Spika, mwezi Machi 2022, riba katika mabenki ya biashara ilitozwa kwa wastani wa asilimia 16.28 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 16.63 ya kipindi kama hicho mwaka 2021. Hali hii imetokana na jitihada za serikali katika kuyaongezea mabenki yetu ukwasi nchini ukwasi, hivyo kusababisha viwango vya mikopo ya riba nchini kuendelea kushuka. Vilevile, riba inayotozwa kwenye amana za mwaka mmoja ni kati ya asilimia 6.94 na asilimia 8.21 mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 6.83 na asilimia 8.57 kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza ukwasi katika mabenki ili kushusha riba kwa viwango vya riba za benki na amana. Hata hivyo, kamati inashauri serikali kuangalia upya masharti yaliyowekwa kwenye mkopo wa shilingi trilioni 1 kwa mabenki ili iweze kukopesha sekta mbalimbali za uchumi ikiwemo kilimo kwa asilimia 9 hadi 10. Tathmini ya hali ya umaskini nchini. Mheshimiwa Spika, viashiria vya kupima hali ya umaskini nchini hupatikana kwa kutumia taarifa za utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi, utafiti unaofanyika kila baada ya miaka 5. Matokeo ya utafiti wa mwaka 2017-18 yanaonyesha kwamba kaya zenye idadi ndogo ya watu kina kiwango kidogo cha umaskini kuliko kaya zenye idadi kubwa ya watu, na kiwango cha umaskini wa mahitaji ya chakula na ya msingi ni kikubwa kwa kaya zinazoongozwa na wakuu wa kaya wenye elimu ndogo. Serikali iendelee kusimamia vyema sera ya elimu msingi bila ada na kutekeleza sera ya idadi ya watu ya mwaka 2092 ambayo inaelekeza wananchi kuwazaa watoto wanaoweza kuwahudumia. Kamati inaendelea kusisitiza kwamba serikali iwekeze zaidi katika sekta ambazo zinahusisha wananchi wengi kama vile kilimo, mifugo na uvuvi ili kuwakwamua kutoka kwenye umaskini. Utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Spika, hadi April 2022 serikali ilikusanya na kutumia shilingi trilioni 29.84 sawa na asilimia 78.55 ya lengo la mwaka. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 12.06 ni fedha za matumizi mengineyo ikijumuisha malipo ya deni la serikali. Shilingi trilioni 6.73 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi trilioni 10.61 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mwenendo wa mapato, Mheshimiwa, mapato ya kodi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2021 hadi April 2022, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania iliweza kukusanya jumla ya shilingi trilioni 17.20 dhidi ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 21.78 sawa na asilimia 78.97. Mapato ya kodi kwa mwaka 21/22 yameongezeka kwa asilimia 18.5 ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka 2020/2021. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhamasisha ulipaji wa kodi wa hiari na kutoa kibali cha kuajiri watumishi takriban 2000, na pili nimpongeze Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Ndugu Alfayo Kidato pamoja na watendaji wote wa TRA kwa ukusanyaji wa kodi kwa ufanisi. Mwenendo wa matumizi. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2022 jumla ya shilingi trilioni 29.4 zimetolewa na sawa na asilimia 77.4 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 18.79 zilitumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo imejumuisha shilingi trilioni 6.73 kwa ajili ya mishahara, shilingi trilioni 4.79 matumizi mengineyo na shilingi trilioni 7.27 kugharamia deni la serikali. Aidha, jumla ya shilingi trilioni 10.61 sawa na asilimia 70.76 ya lengo la mwaka zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji miradi ya maendeleo. Kamati inaipongeza serikali kwa kusimamia vyema sera za matumizi kwa mwaka 2021/2022. Tathmini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 21/22 na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 22/23. Mheshimiwa Spika, kamati ingependa kutoa maoni na mapendekezo yake kuhusu utekelezaji wa mpango kwa mwaka 21/22 na mapendekezo ya mpango kwa mwaka 22/23 kama katika maeneo yafuatayo. Tathmini ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Aprili 2022, serikali ilikuwa imetumia jumla ya shilingi trilioni 10.72 ambayo ni sawa na asilimia 85.3 ya bajeti iliyokuwa imetengwa ya shilingi trilioni 14.99 kwa mwaka wa fedha 21/22. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 10.72 zilizopokelewa, shilingi trilioni 9.14 ni fedha ndani na shilingi trilioni 1.46 ni fedha za nje. Hatua hii inaonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutumia fedha za kuletea taifa letu maendeleo. Sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, kamati inapongeza serikali kwa kuendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya afya, huduma za kibingwa, upatikanaji wa vifaa tiba, kinga, dawa na vitendanishi. Serikali imeweza kufanya ujenzi na ukarabati mkubwa wa vituo vya afya 304 ili kuwezesha kutoa huduma kwa wajawazito wanaopata uzazi pingamizi wakati wa kujifungua. Hadi kufikia mwezi Machi 2022, jumla ya vituo vya afya 250 sawa na asilimia 82.2 vilikuwa vimeanza kutoa huduma kamili, ikiwa ni pamoja na upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni.
Vilevile serikali imefanikiwa kukamilisha vyumba na wodi za watoto wachanga mahututi 30 katika hospitali za halmashauri na hivyo kuwezesha kuwepo kwa jumla ya vituo 165. Aidha, serikali imefanikiwa kupunguza vifo vya watoto wachanga kutoka vifo 8190 mwaka 2020 hadi vifo 6741 mwaka 2021. Vifo vya watoto chini ya umri chini ya mwaka mmoja vimepungua kutoka vifo 2657 mwaka 2020 hadi vifo 1092 mwaka 2021. Vifo vya watoto wa umri chini ya miaka 5 vimepungua kutoka vifo 3482 mwaka 2020 hadi vifo 1512 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa zinazokabili sekta hii hivi sasa ni ukosefu wa watumishi katika miundombinu iliyojengwa na serikali, ununuzi na usambazaji wa dawa na vifaa tiba, pamoja na baadhi ya maeneo kutokuwa na vifaa vya afya, vituo vya afya na zahanati. Aidha, kamati inaendelea kuishauri serikali kuhakikisha mchakato uanzishaji sheria ya bima kwa wote ili isaidie wananchi wa hali ya chini katika kupata huduma za afya. Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hadi mwezi Aprili alikuwa ametoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa madawa na vifaa tiba kupitia MSD vyenye thamani ya shilingi bilioni 129.85. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, kama kuna sekta ambayo imepiga hatua kubwa za maendeleo katika ujenzi wa miundombinu ya msingi ya kufundishia na kujifunzia na sekta ya elimu. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika mpango huu ni kama ifuatavyo: kurejesha wanafunzi wa kike 3333 masomoni kupitia mpango wa kurejesha wanafunzi, kuendelea na ujenzi na ukarabati wa vyuo vya VETA katika mikoa 25 Tanzania bara. Jumla ya shilingi bilioni 304 zilitolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, ambapo shilingi bilioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 12,000 vya madarasa ya sekondari na bilioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 3,000 vya madarasa ya shule shikizi, ambapo shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni 50 katika shule za msingi ya wanafunzi ya mahitaji maalum. Pia vitabu 18,200 vilisambazwa kwa watoto wenye uoni hafifu. Mheshimiwa Spika, kamati inatambua kwamba serikali ipo katika hatua ya uajiri walimu ili kupunguza upungufu uliopo. Swala hili liende sambamba na kurejea mitaala yetu ili endane na wakati na kuangalia namna bora namna ya kutoa mikopo kwa vyuo vya ufundi kama ilivyo kwa vyuo vikuu. Kamati inaamini hivi sasa taifa linahitaji wataalamu wengi kutoka vyuo vya kati. Sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kilimo. Mheshimiwa Spika, kamati inampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 954 kwa mwaka fedha 22/23. Kilimo ni moja ya sekta ambazo ni nguzo kuu ya maendeleo ya viwanda kwa sababu ndiko malighafi za viwandani zinakopatikana. Aidha, kilimo ndicho kinaajiri takriban asilimia 65 ya Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika sekta hii ni pamoja na kuwezesha uzalishaji wa tani milioni 18.6 za chakula ukilinganisha na mahitaji ya tani milioni 14.8, hivyo kuwa na ziada ya tani milioni 3.8 na za chakula sawa na asilimia ya 126. Kuongezeka kwa matumizi ya zana bora za kilimo kama vile matrekta kutoka asilimia 23 mwaka 2020/21 hadi asilimia 25 kwa mwaka 21/22 na kuongeza mbegu mpya aina 18 zilizogunduliwa na kuzalishwa na taasisi za umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio haya, sekta hii bado inakumbwa na changamoto mbalimbali kama vile ardhi ya kilimo kuendelea kupungua kutokana na kuvamiwa kwa ajili ya makazi, kuendelea kuagiza mazao ya nafaka kama ngano na shairi ambayo inaweza kuzalishwa hapa nchini, utaratibu usioridhisha wa uagizaji na usambazaji wa mbolea kutoka ndani na nje ya nchi. Aidha, imekuwa vigumu kwa sekta ya kilimo kupata mikopo kwa ajili ya kuiendeleza kutokana na vihatarishi vyake. Kamati inaamini masuala haya yakifanyiwa kazi, kilimo kinaweza kuwa sekta inayoweza kuitoa taifa letu hapa lilipo kiuchumi. Sekta ya maji. Mheshimiwa Spika, kamati inapongeza serikali kwa kutambua changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji vijijini na vijijini. Pongezi hizi zinatokana na utolewaji wa fedha kwa miradi ya maji kupitia mfuko wa maji. Bajeti kuu ya serikali na nyongeza bajeti kupitia fedha za uviko 19 ambazo jumla ya shilingi bilioni 733.28 hadi mwezi Machi zilikuwa zimetolewa jumla ya shilingi bilioni 522.44 sawa na asilimia 71.2. Hata hivyo, pamoja na juhudi hizi, ni vyema serikali ikaongeza juhudi katika kusimamia miradi yake inayotekelezwa ili ilete tija inayotazamiwa na kujenga kwa ubora na kuzingatia thamani ya fedha. Sekta ya miundombinu. Bandari. Mheshimiwa Spika, kamati inatambua juhudi za serikali katika kuboresha bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga pamoja na bandari zilizopo katika maziwa makuu na bandari kavu kila kanda, kwa mfano Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Mtwara, Mbeya na Tanga. Hata hivyo, kamati imebaini kwamba mamlaka ya bandari badala ya kuendelea kuwekeza ili kuwa na ufanisi katika uondoshaji wa shehena, bandari inafikiria kutumia makampuni ya nje kama vile DP World na TICS. Hatua hii inaweza kuleta mafanikio ya ufanisi, lakini itapunguza kwa kiasi kikubwa sana mapato ya serikali. Mfano, kuna baadhi ya mizigo haiwezi kushushwa na TPA kwa sababu hawana kifaa kinachoitwa NGN, na badala yake makontena yanayohitaji kifaa hicho hutumia gati ambazo ziko chini ya TICS. Kifaa hichi kina kazi ya kutoa taarifa za wakati, yaani real time, wakati wa upakuaji na upakuaji wa makasha.
Sekta ya utalii. Mheshimiwa Spika, sekta ya utalii miongoni mwa sekta za kiuchumi ambazo zilikumbwa na changamoto za ukuaji katika kipindi cha mwaka 2021 kutokana na janga la homa kali ya mapafu lililokumba dunia kuanzia mwishoni mwa mwaka 2019 hadi mwaka 2020. Mwaka 2021/22 kamati ilishauri serikali kuangalia namna ya kutangaza utalii wetu ili kurejesha biashara ya utalii iliyokuwa imeathirika kwa kiasi kikubwa. Aidha, kamati inashauri serikali kutafuta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya hifadhi yetu iliyokuwa imeharibika kutokana na mvua. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchukua uamuzi madhubuti wa kuandaa The Royal Tour ili kutangaza vituo vya utalii vilivyopo nchini. Aidha, kupitia fedha ya mkopo kutoka IMF, sekta hii ilipewa mgao wa shilingi bilioni 90.2 ili kukarabati na kujenga miundombinu pamoja ya msingi pamoja na kununua mitambo itakayokuwa ikikarabati miundombinu mara kwa mara. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti za mifuko. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya bajeti sura 439 kifungu cha 9F kinaipa mamlaka ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kukutana na mashirika ya umma ili kuangalia mizania yao ya kifedha pamoja na kuangalia endapo mashirika hayo yanafuata misingi ya fedha za umma na sheria ya nchi nyingi, sheria nyingine za nchi. Utekelezaji wa mifuko maalum, yani ring fenced funds, mfuko wa maji. Mheshimiwa Spika, mfuko wa maji una chanzo kikuu kimoja cha fedha kinachotokana na tozo ya mafuta ya petroli na diesel. Kamati imebaini kwamba utoaji wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maji kwa miaka mbili mfululizo umekuwa ukitegemea zaidi chanzo cha tozo ya mafuta ya petroli na diesel kuliko fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali. Fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali zimekuwa hazitolewi kama ilivyoidhinishwa na Bunge isipokuwa mwaka wa fedha 2021 ambapo sekta hiyo ilipokea fedha ya uviko 19 shilingi bilioni 139. Fedha zilizotolewa kutoka tozo ya mafuta kwenda kwenye mfuko wa maji ilikuwa asilimia 78.4 ya lengo la mwaka. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba shida iliyo katika Wizara ya Maji na Wizara ya Maji hivi sasa si uhaba wa fedha bali tatizo la ukosefu wa rasilimali watu wa kusimamia miradi ya maji. Mfuko wa barabara. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa ambayo kamati imebaini katika utekelezaji wa mfuko huu ni baadhi ya barabara kujengwa chini ya kiwango na hivyo kuhitaji matengenezo makubwa ndani ya muda mfupi. Aidha, kamati inashauri serikali kuboresha kiwango cha ukaguzi wa barabara, yani road inspection, ili kuhakikisha kwamba barabara zinafanyiwa matengenezo kwa wakati. Mfuko wa REA. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2022 serikali ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 407.045 sawa na asilimia 94.3 ya bajeti ya mfuko kutoka vyanzo mbalimbali vya mfuko huu. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2022 mfuko wa REA ulikuwa na jumla ya shilingi trilioni 1.24. Hata hivyo, miradi haikutekelezwa kutokana na changamoto mbalimbali kama vile kupanda kwa bei za vifaa na mikataba isiyoruhusu mabadiliko ya bei pamoja na usimamizi usioridhisha. Kamati inaamini masuala haya yakifanyiwa kazi, miradi itatekelezwa kwa haraka na kwa ufanisi. Mapitio ya utendaji kazi wa baadhi ya mashirika ya umma pamoja na utekelezaji wa bajeti za mashirika hayo. Mheshimiwa Spika, anaanza shirika la petroli Tanzania TPDC. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba shirika halitekelezi ipasavyo mkataba ya ugawanaji mapato, hasa baada ya kuchangia gharama za uwekezaji ili inufaike na mapato. Kutokana na hali hiyo, shirika limekuwa likinufaika na ada na tozo mbalimbali na faida kubwa huchukuliwa na wawekezaji. Kamati inashauri serikali kuangalia uwezekano wa kubadilisha sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi ya mwaka 2015 ili kuruhusu TPDC kutumia sehemu ya mapato yanayotokana na shughuli za utafutaji na uzalishaji wa gesi kutumika katika uwekezaji. Vile vile kamati ilibaini kwamba TPDC haina vituo vya kutosha kusambaza umeme mafuta, hivyo kamati inashauri serikali kuiruhusu TPDC kuingia ubia na wakala wa huduma za ununuzi serikali ya JIPSA ili kutumia vituo vyao kwa mpito wakati TPDC ikaendelea na mchakato wa kujenga vituo vyake. Mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Mheshimiwa Spika, sheria ya ununuzi wa umma sura 410 imeipa PPRA mamlaka kuanzisha, kusimamia na kuendesha mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao. Kamati imebaini kwamba mfumo wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao unatumia lugha moja ya Kiingereza na hivyo kuwa ngumu kwa watumiaji wa lugha za Kiswahili na lugha nyingine katika mfumo huo. Hivyo ni wazi kwamba mfumo huu unakiuka moja nguzo tano za ununuzi wa umma ambayo ni kuwezesha makampuni ya ndani kushiriki katika zabuni. Aidha, matumizi ya lugha ya Kiingereza pekee yanakiuka nguzo ya haki, usawa pamoja na fursa kwa wote. Kwa msingi huo, kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba mfumo huu unatumia lugha zote kubwa duniani kama vile Kiswahili, Kifaransa, Kichina na Kireno. Na kwa kuwa mfumo wa TANEPS haukujengwa na Tanzania, kamati inashauri serikali ianze mchakato wa kujenga mfumo kwa kutumia wataalamu wa ndani. Matokeo ya mashauriano baina ya serikali, kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti na kamati ya uongozi. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 124 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Juni 2020. Kanuni hiyo inaelekeza kwamba baada ya bunge kukamilisha mjadala wa makadirio ya wizara zote ndani ya siku 6 kabla ya hotuba ya kusoma bunge, hotuba ya bajeti kusoma bungeni, serikali kwa kushauriana na kamati ya bajeti itafanya majumuisho kwa ajili ya kuzingatia hoja zilizojitokeza wakati wa kujadili utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha unaoisha na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha unaofuata. Kanuni hii ilianzisha badala ya kubadilika kwa muundo wa uwasilishaji wa bajeti kutoka uliokuwepo awali ambapo ilianza kuwasilisha bajeti kuu ya serikali na kufuatana na mafungu mbalimbali. Hoja zilizojadiliwa. Mheshimiwa Spika, kamati ya bajeti ilikutana na serikali kwa kipindi cha siku 6 kuanzia tarehe 8 hadi 13 mwezi Juni ili kushauriana kuhusu hoja 12 zilizojitokeza katika wizara mbalimbali wakati wa majadiliano ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 22/23. Baadhi ya hoja hizo ni kama zifuatazo. Moja, kuongeza fedha kwa ajili ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya ujenzi wa mifumo na ununuzi wa magari. Pili, kuangalia uwezekano wa kutoza kwa kiwango cha 0% kodi ya ongezeko la thamani kwa mafuta yanayochujwa mara mbili yanayotokana na mbegu za pamba, michikichi na alizeti inayozalishwa hapa nchini ili yaweze kushindana katika soko. Na tatu, mlundikano wa mapingamizi ya kodi iliyo kwenye bodi ya rufaa za kodi, mahakama ya rufaa ya kodi pamoja na rufaa ya mahakama ya rufaa, ambapo hadi Disemba 31, 2021 kulikuwa na kesi yenye thamani ya shilingi trilioni 5.184. Changamoto ya upatikanaji wa ofisi za wabunge majimboni, utatuzi wa changamoto za utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini REA kutokana na kukosekana kwa vifaa kwa ajili ya kukamilisha miradi, serikali kuangalia uwezekano wa kuwalipa mishahara waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wa mitaa na vijiji, kuangalia uwezekano wa kuongeza maeneo yanayozunguka bunge ili kuimarisha ulinzi na usalama wa bunge. Maamuzi baada ya mashauriano. Mheshimiwa Spika, baada ya mashauriano kamati ilikubaliana na majibu ya serikali kwa hoja 6 na hoja 5 zilihitaji ufafanuzi wa ziada. Baadhi ya hoja hizo zimefanyiwa kazi kupitia hotuba ya bajeti ya serikali iliyowasilishwa tarehe 14 Juni 2022. Aidha, hoja hizo ambazo zilihitaji ufafanuzi wa ziada, Mheshimiwa Spika aliagiza kwamba zifanyiwe kazi na mrejesho kuwasilishwa kwa kamati katika muda tofauti tofauti. Vile vile, kwa upande wa utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini, serikali iliagiza kuleta mrejesho bungeni kabla ya kuipigia kura bajeti kuu ya serikali tarehe 24 Juni 2022. Sura ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imepanga kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 41.48, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 8.4 8.1 ikilinganishwa na bajeti ya serikali ya mwaka 21/22 ya shilingi trilioni 37.99. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 26.54 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ikiwa ni asilimia 63.8 ya bajeti yote, na shilingi trilioni 15 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 36.2 ya bajeti. Aidha, bajeti ya maendeleo inajumuisha shilingi trilioni 12.31 fedha za ndani na shilingi trilioni 2.7 fedha za nje. Sera ya mapato. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa misaada ya mikopo kutoka washirika wa maendeleo, serikali inategemea kupokea kiasi cha shilingi trilioni 4.15 sawa na ongezeko la asilimia 40.56 ikilinganishwa na shilingi trilioni 2.95. Aidha, serikali inatarajia kukopa shilingi trilioni 5.35 kutoka soko la ndani, ambapo shilingi trilioni 3.3 ni kwa ajili ya kulipia hati fungani na dhamana za serikali zinazoiva na kiasi cha shilingi trilioni 2.05 kwa ajili ya gharamia miradi ya maendeleo. Vilevile, serikali inatarajia kukopa shilingi trilioni 2.86 kutoka soko la nje kwa masharti ya biashara ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya miundombinu. Hivyo, kamati inashauri serikali kuendelea kufanya mazungumzo na washirika wa maendeleo na kuwashawishi ili kuendelea na utaratibu wa awali wa General Budget Support. Serikali iendelee kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kuondokana kabisa na utegemezi wa bajeti, hasa kipindi ambacho hali ya uchumi ya nchi ya wahisani inapotetereka kutokana na ugonjwa wa COVID-19 pamoja na vita ya Urusi na Ukraine, na hivyo kuwepo na uwezekano mkubwa wa nchi hizo wahisani kushindwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mikopo ya ndani na nje, mwaka 22/23 serikali imepanga kukopa kutoka soko la ndani kiasi cha shilingi trilioni 2.05 sawa na ongezeko la asilimia 11.72 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.84 mwaka 2021/22. Kamati inashauri serikali kupunguza kukopa zaidi kwenye soko la ndani ili isisababishe kukosekana kwa mikopo kwa sekta binafsi, na badala yake inashauriwa kuangalia vyanzo vya mikopo ya nje yenye masharti nafuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sera ya matumizi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imepanga kutumia kiasi cha shilingi trilioni 41.48 sawa na ongezeko la asilimia 8.1 ukilinganisha na shilingi trilioni 37.99 kwa mwaka wa fedha 21/22 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya maendeleo. Takwimu zinaonyesha kuwa mapato ya ndani yanazidi matumizi ya kawaida kwa kiasi cha shilingi trilioni 3.03. Hii maana yake ni kwamba mapato yote ya ndani yanaweza kugharamia matumizi ya kawaida peke yake na asilimia 8.3 ya miradi yote ya maendeleo. Kufuatia uchambuzi huu, kamati inashauri serikali kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani ili walau yawe na uwezo wa kugharamia miradi ya maendeleo kwa walau asilimia 40. Hatua za kikodi zinazopendekezwa na serikali kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kutoa pongezi kwa serikali ambayo kwa kiasi kikubwa imechukua na kuzingatia mapendekezo ya kamati ya bunge ya bajeti. Hatua hii inaonyesha utayari wa serikali kupokea mapendekezo na kuyafanyia kazi.
Chini ya uongozi bora wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kamati imefanya uchambuzi wa hatua hizo na kubaini kwamba mabadiliko yanayofanyika yanalenga maeneo yaliyobainishwa katika taarifa ya kamati. Maoni na mapendekezo ya kamati kuhusu hatua mbalimbali za kikodi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba kamati ya bajeti itapata fursa ya kutoa maoni na mapendekezo yake kupitia mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022, naomba uniruhusu kwa uchache nitoe maoni kuhusiana na hatua zilizopendekezwa. Moja, mabadiliko yaliyofanyika katika sheria ya ushuru wa forodha ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza katika historia ya kamati ya bajeti ilipata fursa ya kupitishwa kwenye mapendekezo ya mabadiliko ya sheria hii na kamati ilitoa maoni yake. Hata hivyo, utaratibu huu haupo kikanuni wala kisheria. Hivyo ni muhimu kwa bunge kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko katika sheria ya bajeti kifungu cha 9 kifungu cha kwanza ili kuongeza jukumu kwa kamati ya bajeti kupitia, kuchambua na kutoa maoni juu ya mabadiliko ya sheria ya ushuru ya forodha, kwa sababu mabadiliko hayo huidhinishwa na Bunge ya Afrika Mashariki. Na endapo bunge hili halitaridhia mabadiliko hayo, ni lazima yarejeshwe katika Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, kwa kusikiliza vyema maoni na mapendekezo ya kamati na kuyafanyia kazi. Uchambuzi wa kina wa kila hatua ya kikodi iliyowasilishwa na serikali utafanyika wakati wa kupitia mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2022 na maoni ya kamati yatawasilishwa bungeni. Maoni na mapendekezo ya kamati ya bunge ya bajeti kuhusu bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 22/23. Moja, kuanzishaji wa ofisi ya msuluhishi wa masuala ya kodi, yani tax ombudsman. Mheshimiwa Spika, mwaka 2019 serikali ilifanya mabadiliko katika sehemu ya 3A ya sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438 kwa kuongeza vifungu vipya 28A hadi 28G ambavyo vilianzisha ofisi ya mpokea malalamiko ya kodi. Aidha, kamati inatambua kwamba kupitia tangazo la serikali la namba 106 la tarehe 4 Machi 2022 ilitangazwa kanuni zenye lengo la kubainisha sifa za mtendaji mkuu wa ofisi hiyo, majukumu yake, utendaji kazi wa ofisi na namna ya kushughulikia malalamiko ya kodi. Pamoja na kanuni hizi kukamilika na kutangaza hivi sasa, ofisi hiyo haijaanzishwa. Kamati inaishauri serikali kuharakisha uanzishaji wa ofisi hiyo ambayo ni muhimu sana katika usuluhishi wa migogoro ya kodi kama ilivyoahidi ofisi hiyo kuanza kazi Julai 2022. Ujenzi wa barabara kwa kutumia mfuko wa EPC plus F. Mheshimiwa Spika, wakati Waziri wa Fedha na Mipango akiwasilisha bajeti ya serikali bungeni, alitaarifu bunge lako kwamba baadhi ya barabara katika mwaka ujao wa fedha zitatumia mfumo wa usanifu, utangazaji wa zabuni, kujenga na kutatua na kutafuta fedha za ujenzi, yani engineering, procurement, construction and finance. Mfumo huu una faida mbalimbali kama vile vihatarishi vyote vya mradi vinakuwa chini ya kampuni inayofanya kazi kwenye hatua zote za usanifu, zabuni, ujenzi na utafutaji wa fedha, na pili unarahisishia serikali utafutaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya barabara. Hata hivyo, mfumo huu una faida kubwa pale ambapo barabara zinazojengwa ama zinalipiwa, yani road toll, au zinazalisha mapato makubwa ya moja kwa moja. Vinginevyo mfumo huu ni ghali sana kwa sababu serikali itabaki na jukumu la kulipa mkopo uliochukua na kampuni husika kwa ajili ya ujenzi na utalipa pamoja na riba, hivyo una athari ya moja kwa moja kwa idara ya serikali. Mheshimiwa Spika, kamati inaamini kwamba ni miaka 10 hivi sasa hadi sasa hatuna mradi hata mmoja wa PPP. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa EPC plus F kwa kuwa na manufaa kwa muda mfupi. Endapo tutaharakisha ujenzi wa barabara kwa EPC plus F bila kufanya tathmini ya kina ya mapato yetu na deni la serikali, ni wazi kwamba kutakuwa na athari kubwa sana kwenye mapato yetu ya ndani. Uboreshaji na uendelezaji wa mifumo ya kukusanya kodi nchini chini ya mamlaka ya mapato TRA. Mheshimiwa Spika, ulimwengu tulionao hivi sasa ni ulimwengu wa TEHAMA ambao umerahisisha masuala mengi sana ikiwemo ulipaji wa kodi na ukadiriaji wa kodi. Kamati imefanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali ya mamlaka ya mapato Tanzania kama vile TANSIS, iTax na e-filing na kubainisha kwamba mifumo hii inahitaji kuhuishwa ili isomane na iendane na wakati wa sasa. Hivyo tathmini ya awali inaonyesha kwamba mamlaka ya mapato Tanzania inahitaji jumla ya shilingi bilioni 560 ili kuboresha mifumo hii pamoja na kujenga mifumo mipya kama IDRAS. Mifumo hii ina manufaa yafuatayo. Mheshimiwa Spika, kwanza ni kuondoa rushwa kwa kupunguza mwingiliano baina ya mlipa kodi na afisa mamlaka. Pili, kupunguza mapingamizi ya kodi yanayotokana na ukadiriaji, na mwisho ni kurahisisha ulipaji wa kodi. Kamati inashauri serikali kukopa au kutenga fedha bajeti kwa ajili ya mamlaka ili iweze kuhuisha, kujenga na kuendeleza mifumo yake ili iendane na wakati. Kupanua wigo wa ukusanyaji kodi wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, kodi zipo za aina mbili, kodi ya moja kwa moja na kodi zisizo za moja kwa moja. Ni vigumu sana kukwepa kodi zisizo za moja kwa moja kwa sababu mara nyingi kodi hizi zipo kwenye matumizi ya huduma na bidhaa mbalimbali, na ili uzikwepe lazima uamue kuacha kutumia bidhaa au huduma husika. Kodi ambayo rahisi kukwepa kwa mazingira yetu ya Tanzania ni kodi za moja kwa moja ambazo zinatokana na mapato. Mfano, kuna wamiliki wengi wa nyumba za kupangisha na hakuna kodi yoyote kodi ya mapato wanayolipa.
Hali hii inachangia kwa kiasi kubwa na ukubwa wa sekta hii isiyo rasmi nchini, hivyo inakadiriwa kuwa asilimia 75 ya biashara zote nchini. Kamati inashauri serikali kwamba ifanye pilot project kwa kuweka maafisa kodi katika kata zenye shughuli nyingi za kiuchumi ili kuweza kuwatambua na kusajili biashara za walipa kodi wapya, na pia zoezi hili litakuwa kwa nchi nzima. Hatua hii itakuwa na mafanikio makubwa sana katika kupanda wigo wa kodi. Mfano mzuri wa wanafunzi wa chuo cha kodi waliofanikiwa kuandikisha walipa kodi 20,000 wapya katika wilaya ya Ilala peke yake mwaka huu. Utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara Tanzania. Mheshimiwa Spika, pamoja na kutambua hatua nzuri zilizochukuliwa na serikali, ni dhahiri kwamba taifa letu bado linakabiliana na mazingira yasiyoridhisha ya ufanyaji biashara na uwekezaji. Ripoti ya dunia ya ufanyaji biashara inayoandaliwa inatuweka katika nafasi ya 141 kati ya nchi 190 duniani kwa mazingira bora ya biashara. Kamati inashauri serikali kuongeza kasi ya utekelezaji wa blueprint ili nchi yetu iwe kati ya nchi 100 zenye mazingira bora ya kufanya biashara duniani ifikapo mwaka 2025 kama ilivyo kwenye lengo la mpango wa taifa. Kuandaa sera ya taifa ya ufuatiliaji wa tathmini na baadaye kutunga sheria. Mheshimiwa Spika, ufanyaji wa ufuatiliaji tathmini ni zoezi la kitaalamu ambalo lina malengo makuu matatu. Moja ni kuhakikisha malengo yanayokusudiwa yanafikiwa, pili ni kuhakikisha kunakuwa na thamani ya fedha, na tatu ni kurekebisha mapungufu wakati wa utekelezaji wa mradi au shughuli yoyote ile. Utekelezaji wa miradi kwa njia ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani private public partnership. Mheshimiwa Spika, katika hotuba ya bajeti ya hali ya uchumi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha alieleza Bunge kwamba katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2022/23 utaratibu wa sekta wa ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi utatumika katika kutekeleza miradi. Pamoja na kwamba utaratibu huu una manufaa makubwa sana kwa taifa, ni miaka zaidi ya 12 sasa tangu ilipotungwa sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi ya mwaka 2010 pamoja na mabadiliko yake ya mwaka 2018. Kamati imefanya uchambuzi na kubaini changamoto zinazosababisha kutokuwepo na miradi ya PPP ambayo ni kama ifuatavyo. Moja, kiwango cha chini cha mtaji unaotambulika kisheria kwa ajili ya miradi ya PPP ni dola za Marekani milioni 20, sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 40. Pili, mwamko mdogo wa wizara, idara na taasisi za umma kutekeleza miradi kwa njia ya ubia. Tatu, mazingira yasiyoridhisha ya uwekezaji ambayo hayavutii uwekezaji kwenye miradi ya aina hii. Na nne, ugumu uliopo kisheria wa kutekeleza miradi kwa njia hii, hasa miradi ambayo inaibuliwa na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba inatanzua vikwazo vilivyobainishwa ili lengo la utekelezaji wa miradi kwa njia ya ubia iweze kufanikiwa. Wizara, idara na taasisi za serikali kutokushirikiana wakati wa utekelezaji wa miradi. Mheshimiwa Spika, kamati katika uchambuzi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo imebaini kwamba baadhi ya wizara, idara na taasisi za serikali hazifanyi kazi kwa ushirikiano. Mfano, mradi wa umeme vijijini unatekelezwa na wakala wa umeme wa vijiji, lakini jambo la kushangaza ni pale ambapo tathmini ya maeneo yanayohitaji kuunganisha umeme inafanyika na taasisi za umma kama vile mashule, hospitali na zahanati hazijumuishi. Eneo jingine ni pale ambapo halmashauri inapanga kujenga hospitali ya wilaya, lakini wakala wa barabara vijijini TARURA, TANESCO na mamlaka ya maji ya eneo husika kutokuwa na mpango wala bajeti iliyotengwa kwa ajili ya kupeleka huduma za muhimu katika maeneo hayo. Kufanya marejeo ya mikataba ya kikodi ya kimataifa baina ya serikali na mataifa mengine. Mheshimiwa Spika, mikataba ya makubaliano ya kodi baina ya nchi mbili na malengo makuu mawili: kuondoa uwezekano wa mapato ya mtu mmoja kukata kodi mara mbili kwenye shughuli za moja ya kiuchumi, na mbili, kuondoa uwezekano wa biashara moja kutoza aina moja katika nchi mbili. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto hizo, nchi hukubaliana nani atatoza kodi ipi kwa shughuli gani. Tanzania hivi sasa ina mikataba 9 ya kodi na mikataba hiyo kama ilivyoonyeshwa kwenye taarifa ya kamati yetu. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe kwanza kwa kunipa fursa hii ya kuwasilisha maoni ya kamati mbele ya bunge lako tukufu. Vile vile nimpongeze Naibu Spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kuwa msaidizi mwema kwako. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri wa fedha na mipango, na Mheshimiwa Hassan Chande, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, kwa ushirikiano wao kwa kamati. Nimshukuru Katibu Mkuu Ndugu Emmanuel Tutuba, manaibu makatibu wakuu, makamishna na wataalamu wote kutoka Wizara ya Fedha na Mipango ambao walishirikiana na kamati katika hatua zote za uandaji wa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Omar Kigua, makamu mwenyekiti, pamoja na wajumbe wote wa kamati ya bajeti kwa umahiri, umakini na ushirikiano wao walionipa wakati wote wa kupitia na kuchambua bajeti kuu ya serikali na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyo katika taarifa hii yaingie katika taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, mwisho naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Katibu wa Bunge Bi ndugu Nenelwa Mwihambi NDC pamoja na watendaji wote wa ofisi ya Bunge kwa kuwezesha kamati kukamilisha kazi zake bila kukwama. Aidha, napenda kumshukuru mkurugenzi wa idara ya bajeti ndugu Michael Kadebe, mkurugenzi msaidizi ndugu Matthew Kileo na makatibu wa kamati ndugu Emmanuel Robi, ndugu Maombi Kakozi na ndugu Wilfred Akasi kwa kuratibu vyema shughuli za kamati pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii kwa wakati. Napenda pia kuwashukuru watendaji wote wa idara na vitengo vyote vya ofisi ya Bunge kwa kuhakikisha kwamba taarifa hii inawasilishwa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wetu wa kamati ya bajeti kwa kuwasilisha maoni ya waheshimiwa wabunge wa kamati hii, na nadhani atatupa mwongozo mzuri katika kuishauri serikali kwenye hali ya uchumi, lakini pia kwenye makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023.